Hii ni Entertainment Discussion leo. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Bado tuko na habari kubwa kabisa ya kiburudani kuhusiana na Wasafi Tumewasha, ambapo walizunguka mikoa kadhaa na kama wakakamilisha hapa Dar es Salaam. Ilikuwa ni uwanja wa Uhuru pale, na ilikuwa ni siku ya tarehe 30 mwezi wa kwanza, walikuwa wanakamilisha mwezi vizuri kabisa na burudani. Lakini kwenye posta ambayo kama ilisambazwa, hizi ni taarifa ambazo hata mimi nimekutana nazo kwa njia ya mtandao. Inasemekana kwenye ile posta ya Tumewasha kwa upande wa Dar es Salaam, Q Chillah ni moja kati ya wasanii ambao walionekana kwenye hiyo posta, na it means kwamba walitakiwa wa perform ama washiriki kwenye performance ya kuwaburudisha wananchi na wakazi wa Dar es Salaam. So ikawa tofauti design, kama Q Chief hakuonekana, sijui kama si ndo tulichelewa kufika uwanjani, labda aliperform mapema ama vipi, hatujui hilo, lakini inasemekana kwamba Q Chief hakuwepo uwanjani na sababu ikawa haijulikani. So kwenye ukurasa wa Instagram wa Q Chillah mwenyewe ambao unafahamika kama Official Q Chief, aliandika waraka mrefu kidogo akitoa maelezo kamili ya sababu ya hizi zote ambazo zimejitokeza. Kwanza kabisa alisema, habari wa Tanzania na industry yote ya muziki kwa ujumla. I think I need to address this issue to, akamtagi Diamond Platnumz na akamtagi mwingine Helen Kazimoto, akamtagi Sallam SK na uongozi mzima wa WCB Wasafi, lakini pia akawatagi wadhamini wakuu wa Tumewasha. Akaendelea na kusema kwamba nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kuwa mbona sikuonekana kwenye show. As you all know, muziki mimi ndo unanilisha na kuniendesha mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu, yani management ambao wameniona mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya Tumewasha na nilikuwa kama one of the performer siku ya tarehe 30 Januari uwanja wa Uhuru, kitu ambacho sio kweli, kwani mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility. Naomba Helen Kazimoto amemtagi, lakini pia akamtagi na Diamond Platnumz. Anasema muakti haraka on this, kwani tutakuja kulaumiana. Sitaki matatizo na mtu, na pambana on my own. Naomba muwaeleze wa Tanzania either kwa video au kwa maandishi, halafu hatua nyingine zitafuata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Asubuhi njema. Q Chillah akamaliza hivyo. So what do you think? Unahisi ni kama Wasafi wamekosea sana kuweka picha yake kwenye posta yao ya Tumewasha upande wa Dar es Salaam, alafu kumbe hakuna waliozungumza naye, either management au Q Chief mwenyewe? Kosa liko wapi? Q Chief kupanic kuzungumza hivyo au Wasafi ndo alikosea? Comment yako inahusika hapo chini on Entertainment Discussion ya Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri, baki na sisi.